Anasema maarifa yataongezeka. Leo hii kuna robot ambao wametengenezwa ambao huhitaji tena kuoa. Unanunua ile robot milioni 4, anakuwa ni mke, anakupikia, mnapiga story na ana uwezo wa kufanya chochote kile ambacho mwanamke anaweza kukifanya. Maarifa yameongezeka, kitu ambacho hawezi kukuzalia mtoto, lakini ana uwezo wa kupiga naye story, unaongea naye, unasiti lugha pale. Kama ni Mchina amewekwa program za Kichina, so ukiongea naye anafikiria kama mwanadamu, anafikiria kama mwanadamu, akujibuje? Anakujibu. Ukimuuliza mbona umechelewa, kwa sababu ana uwezo wa kwenda sokoni, anaweza kufanya kazi, anaweza kuosha vyombo, anaweza kupika kwenye kupitia mashine. So ukimuuliza mbona umechelewa, na kama kulikuwa na foleni anakuambia nimechelewa kwa sababu kulikuwa na foleni. Yaani anatunza mpaka kumbukumbu, kwa nini anatakiwa atembee, kwa nini amesimama, ni foleni, anakujibu. Maarifa kuongezeka. Lakini hiyo kama haitoshi, zamani kulikuwa na vitu ambavyo vikifanyika tunakemewa kwa nguvu kubwa, lakini leo hii havikemewi. Kwa mfano issue ya ushoga, sio kama haikuwepo kuanzia zamani, ilikuwepo kuanzia zamani, lakini ilikuwa inakemewa mpaka Mungu anaangamiza Sodoma na Gomora kwa sababu ya kukasirika na hayo maovu. Njoo dunia ya leo. Sasa hivi kwenye nchi ya Tanzania kuna vijana ambao ni wasanii wanaigiza kuhusu ushoga, yani kijana na kijana wanaigiza kuhusu ushoga, sio kwamba kutuonyesha kwamba ni kitu kibaya, no, kutufurahisha nalo, tunaanza kulizoea. Yani dhambi ambazo zilikuwa ni kituko zamani, sasa hivi imekuwa kama ni fashion hivi. Unakuta huyu ni mwanaume na huyu ni mwanaume, alafu wanaanza kuigiza kaigizo fulani kana kuonyesha mwanaume huyu anamtaka mwanaume huyu, alafu tungeona huyu akiwa mkali anakemea hiyo hali, badala yake anaishia kucheka na kukimbia. Au mwingine wanabishana bishana hapo, alafu akitoka anamwambia kidogo tu, kidogo tu ungenipata, kidogo tu ungenipata. Watu wanacheka pale, inaonekana jambo la kawaida. Jamii inaona kimya. So kama serikali ya sasa hivi ambayo kidogo ina Mungu, ina maadili ya zamani, inaona mambo kama haya haikemei kwa spidi kubwa, nini kinatokea? Hawa wanaoyaigiza sasa hivi watakuja kuwa watu wazima, alafu kwa sababu wameyafanya wao, wameshayazoea. Kwa hiyo wanazaliwa watoto hawana nguvu ya kukemea kwa sababu wenyewe wako hapo. Sio kama unaelewa vizuri. Unawezaje kuigiza na wengine ni watu wazima? Unaweza kuigiza kwamba mwanaume mwenzako anakutaka na unaonyesha ni jambo la kawaida. Unakuta mwanaume eti anaingia anamtembelea mwanaume mwenzake, alafu mwanaume mwenzake anachukua mafuta, anamwambia karibu chumbani, yuko na mafuta pale, karibu chumbani. Mbona uko na mafuta ya nini? Ah, wewe njoo tu chumbani. Ah, mbona umeshika mafuta ya nini? Ah, njoo tu chumbani. Ah, naijua hiyo. Anakimbia na imeishia hapo. Hakuna kukemea, hakuna ukali wowote. Na ni vitu ambavyo serikali ingesema hivi, maudhui yoyote yanayoonyesha mambo kama haya hatutaki kuyaona, hamna ambaye angefanya. Lakini serikali imetulia. Ni ikitokea tu kuna mtu amelawitiwa, sio kuna mtu ndio wanasema tu haya matendo kinyume cha maadili yetu, sio na nini na nini, imeishia hapo. Sasa hivi ukichukua simu yako ukiingia YouTube ukiandika tu usagaji, unaletewa mastori hapa Tanzania. Mtu anasimama kwenye kamera zinamulika kama mimi hivi, anasema hivi, I say, yani jamaa ameniingilia kinyume na maumbile. Ni mwanaume anaongea, ameniingilia kinyume na maumbile. Yani I say, yani sitaenda tena kwake. Ah, jamaa alichonifanya, alikulazimisha. Yani mimi nilikuwa sijui amewekea pombe. Na mtu anaongea kawaida kwenye kamera, ana ndugu, ana mama na watoto. Nini kinasababisha? Teknolojia, mambo ambayo yanaendelea Marekani ambapo walikuwa wanafanya, sasa tunayaona sisi tukiwa Tanzania. So unashika simu yako unaangalia, P. Diddy anaingilia wanaume wenzake kinyume na maumbile. Safi. Unasoma hapa. Alafu kisha soma unamwambia na mwenzako na mwenzako. So wanaanza kuigiza, inakuwa kama ni ka fashion fulani. Hakuna tamko kama taifa. So akitokea mtu anaimba nyimbo ya kukemea maovu ya serikalini, akitokea mtu anasema serikali mnatuonea, kuna vitu kama hivyo viko sawa, anafungiwa nyimbo yake, anaonekana anaharibu maadili. Lakini anatokea mtu anaigiza igizo linaloashiria mambo ya namna hiyo ya Usodoma na Ugomora, hafungiwi, serikali iko kimya. Wewe unadhani shida ni nini? Ni majira, ni wakati ambao unatambulishiwa na shetani kwamba tuko kipindi ambacho mambo mazuri hayapewi promo, alafu mambo maovu yasiyofaa yanapewa promo. Leo hii wewe ni mwimbaji, imba wimbo unaosema serikali kuna sehemu fulani hospitali ni chache, wagonjwa ni wengi, madaktari ni wachache. Hiyo nyimbo itafungiwa na utaonekana unachochea na huna shukrani na serikali yako. Kama Mkristo, wewe unalichukuliaje hili? Unaona jambo la kawaida?
Mtu sasa hivi hapa atoe wimbo, aimbe wimbo unaozungumzia haki. Sasa hivi kuna tumesikia watu wanatekwa, mara watoto, mara nani. Atokee mtu aimbe aseme jamani, kwa mfano labda ni mwimbaji, jamani serikali amkeni, mbona hatuoni mkikemea kwa spidi? Mbona hatuoni mkikamata watu wanaoteka? Mnasema tu mnafanya uchunguzi, mbona hatuoni matokeo yake? Mbona mtupi ripoti? Hamtuambii wamekamatwa hawajakamatwa? Je, kama walioua Dodoma ndio wameua Morogoro? Je, kama walioua Morogoro ndio wameua Mwanza? Je, kama ndio hao hao? Tuambieni tujue. Unaonekana wewe ni mchochezi na wewe unakosoa serikali yako, utakamatwa, unafunguliwa mashtaka, wewe hufai, sio mzalendo. Lakini huku huku kuna watu ambao wanaigiza maigizo ambayo yanaonyesha mmomonyoko wa maadili. Hakuna serikali, hatusikii serikali ikipiga vita. Hakuna nchi inayoshindwa kuongoza watu wake, kwa sababu mwananchi wa kawaida huna silaha. Wewe hapo ulipo huna silaha. Kwa hiyo ukiambiwa ukifanya hili jambo tunaondoa maisha yako au tunakufunga. Na akafungwa wa kwanza, akafungwa wa pili, akafungwa wa tatu. Nadhani wana atarudia. Hamna atakayerudia. Lakini kwa nini vitu havikemewi? Sio kwamba serikali haitamani kukemea, inatamani kukemea, lakini ujio wa teknolojia umeongezeka, hauwezi kuzuia sasa. Kwa hiyo issue wanaweza kuzuia ni sisi makanisani huku kwa kufundisha kweli ya Mungu kwa spidi, kukemea maovu na kutaka watu wabadilike, wamjue Mungu wa kweli. Kanisa likibadilika litapeleka mabadiliko huko nje. Sasa kanisani yamo yanaendelea, nje ya kanisa yamo yanaendelea. Tunaitupia serikali kudina hawa watu. Serikali yenyewe inalemewa, kwa sababu waliko serikali nao ni watu vile vile wanalemewa. Maadili yanaharibika, yanatengenezwa kuanzia nyumbani, lakini pia maadili yanaharibika kuanzia nyumbani. We mama unaenda kanisani, hujui mtoto wako ameenda kanisani au hajaenda, huna taarifa, hufuatilii, hujui mwanao shuleni anacheza na kina nani, hujui akirudi kwenye kucheza amecheza michezo gani. Dogo anakuwa kumbe alishaanza kuchezewa akiwa mdogo, anaenda sekondari ashachezewa na wa kiume. So unakuja kulalamika ukubwani mtoto wako ni shoga, kumbe alianza udogo utotoni huku. Hukuwa na tendency au tabia ya kumuuliza mwanao unacheza na nani, unacheza michezo gani, huna, uko busy. Tukirudi nyumbani ni simu zetu, twa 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 twa, kwa ya jamaa anachekesha kwa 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 kwa. Hatuna taarifa, hatuna muda na watoto wetu, hatuangalii homework za watoto wetu, hatuwaulizi watoto michezo wanaocheza, tuko busy na mambo ya teknolojia. Maarifa yanaongezeka.
Anakuja Yesu, anakuja Yesu, anakuja Yesu, oh, anakuja Yesu, anakuja na mawingu, oh, kila jicho litamwona na kila ulimi utakiri na kila goti litapigwa kwamba huyo ndiye Bwana. Anakuja Yesu, wapendwa, anakuja Yesu, oh, anakuja Yesu, anakuja na mawingu, Yesu anakuja na mawingu.